Gym umeacha sasa hivi?
Of course jimu nimepumzika kwa sababu nimekuwa busy sana na kazi. Kwa nakosa muda. Ila ukiona nimerudi jimu ujue kazi zimepungua kidogo.
Hizi comment kwamba tunamfukuzia Peter Msechu inakuwaje?
Si haya ni maneno tu ya kuchekesha, mimi naonaga yanaga hawaje kunisumbua. Yes.
Balevo
Nadhani kunenepa ni rahisi. Kama ni rahisi na wenyewe wanenepe. Kama ni rahisi kunenepa na wao wanenepe.
Balevo pia naye ana mpango wa kupunguza vitambi. Vitambi vinatesa eh?
Baba Levo ameshasema kitambi chake kimwashi, mwacheni, hamumnunulii chakula. Chakula nakula kwa dada yake Shishi. Sasa nyinyi mnamsumbua nini? Mwacheni jamani, ana kitambi si ni cha kwake, nawe siwe nacho. Kama ni rahisi.
Nimepata ubalozi juzi anasema Shilole ni mtu ambaye upendi maendeleo yake.
Hamna, alitoka huko akaja hapa kajiwai. Dada, yada, sio kweli. Nimeongea tu. Lakini sio kweli yani. Mimi na Baba Levo hawezi kusema vitu kama hivi nikavichukulia eti serious. Hamna. Vitu vingine ni kawaida tu, anaongea na mwacha. Siwezi kukasirika wala siwezi kugombana naye.
Maendeleo yake kwako yanakupa nguvu gani? Kuendelea kwa
Nafurahia, unajua Baba Levo akifanikiwa inanisaidiaga na mimi kupunguza zile simu za nyingi nyingi. Kwa hiyo nafurahia hapo. Yeah.
juzi ile video yako kuna watu waka comment wanasema Shilole mavazi, mbona kama amevaa mavazi mafupi sana na nini, unajiachia. Hiyo hujaiona hiyo na unaipokeaje kwako?
Sijaiona kwa kweli hiyo. Na yani sijaiona kwa sababu ni, yani kuna shida gani kwani? Nilikuwa imekuwaje? Mbona sijaona?
Yaani wanaona tu eti kwamba nguo fupi sijui anataka.
Hamna, hayo maisha yangu mtu binafsi. Sasa mtu usimpangie. Wasinipangie hadi mavazi jamani.
Lakini pia video yako ile watu wengine wakahisi kwamba mnaanza kujibizana. Kuna mtu anaonekana na mtu wake, mzungu wake kwenye video zao, wewe kuonekana na mpenzi wako, kuna watu wanahisi unajibu mapigo. Hii tunaiwekaje?
Kwamba yani
Yaani Shilole kuonekana juzi akiwa anacheza na Romy 3D, kuna watu wakasema basi kuna mtu anaonekana mzungu, kwa hiyo tunafanya kujibizana kwenye mitandao.
let me tell you kaka yangu. Mimi kwenye mahusiano wangu huwa niko serious. Sipo kwa ajili ya kumuonyeshea mtu. Mimi ni mtu ambaye na heshima zangu na familia yangu, nikiwa na mpenzi wangu kama unamuona ndio huyo huyo. Kwa sipo kwa ajili ya mtu, sipo kwa ajili ya kufanya chochote. I'm not like that. Na sipendi kuona mnaniunganisha unganisha kwenye matukio hayo ya hivyo tu.
Pole kwanza kwa msiba.
Msiba ni wa wote, sio wa peke yangu. Yeah.
Kuna namna ambavyo kila mtu alihuzunika na watu wawili ambao walishtusha watu wengi hasa mashabiki zao, baada ya wengine kujirekodi, wengine kutengeneza nyimbo zikiwa na hisia kali, wewe pia ukiwemo. Ilikuwaje mpaka tulifikia kwenye level ile pale? Kwa sababu mashabiki wengi walishtushwa sana na namna ambavyo mlikuwa mnahuzunishwa na msiba.
Mtu akisema anashtuka, yani unashtuka vipi wakati watu wanaimba nyimbo za maombolezo? Yaani hapo ndo nashindwa kuelewa. Yaani mtu anashtuka vipi akiona nyimbo ya maombolezo? Aliyokufariki alikuwa ni mwamba. Kwa nini mtu ashtuke? Aseme kwamba ashtuke kuona nyimbo. Nyimbo lazima watu waimbe kwa kuomboleza. Taifa limeondokewa na mtu. Hata ukitazama kwenye TV watu kila mmoja analia kutokana na mwamba ambaye alivyokuwa anafanya mambo makubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo imekuwa kama ghafla sana. Ndio maana watu wakaona kabisa kwamba ni pain ya ajabu. Yeah.
Kipindi hichi cha maombolezo kwake Shilole anafanya nini? Kimoja ambacho nilikiona, uliweza kufunga Shishi Food juzi wakati mazishi yanafanyika. Sasa hivi Shilole anafanya kitu gani kumwenzi hayati?
Kwa kweli mimi katika kipindi hiki ninafanya tu kazi kwa bidii zaidi kwa sababu ndio alikuwa maneno yake ya hapa kazi tu. Ni kuongeza nguvu kazi zaidi, kujituma zaidi, kwa weledi zaidi. Sihitaji kubweteka sana, na kingine ni kumcha Mungu zaidi kama ambavyo yeye alivyokuwa akituongoza hata sisi. Yeah.
Nafikiri huenda Magufuli anaweza kawa alikuwa rais wa kwanza kumfahamu Shilole kiasi ambacho alikuwa anakufahamu. Simu zake nilikuwa nazisikia, anapiga simu alafu anaongea vitu ambavyo anafahamu hata hichi pia. Umepoteza baba wa namna gani kwako Shilole?
Kiukweli yani unajua sijui kwa sababu tulifanya kampeni zake sana, nilikuwa karibu naye sana. Hata jina langu kwake lilikuwa ni jepesi mdomoni kulitamka. Yani sina cha kuelezea kwenye hilo kwa kweli yani.
Na kwanza nikikumbuka 2015 ndio ambao ulikuwa ni kipindi cha yeye na ni 2015, elfu mbili ngapi?
2015 kampeni au?
Ya kampeni kwa ajili yake. 2015 kitu kama hicho nakumbuka. Nimefanya kampeni zake mwanzo mwisho, alipo nipo. Kwa hivyo yani nikikumbuka taswira, nikikumbuka hadi hizo simu ambazo anaweza kusema akaongea pale akasema naona kama siku mpaka anataja jina langu, namuona Shishi girl. It means ananifahamu vizuri na anaona juhudi zangu na kuzitambua binafsi yake yeye. Na anaunga mkono na kusapoti juhudi zangu ambazo nazifanya ambazo zinaonekana. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kahoji, why Shishi, why Shishi? Shishi juhudi zangu zinaonekana kuanzia chini kupanda juu. Kuna wengine wanaweza kusema wapo lakini mbona hawatajwi? Sidhani kama wangekuwa wanafanya vitu vyao kwa kuweza kumuonyesha hata mtu ambaye anataka kukuiga akakuweza kukuiga vizuri. Havitakiwi kuwa na vitu vya pap tumefanya hivi, mtu atajuza alianzaje. Lakini mimi vitu vyangu huwa vinaanza kuanzia mwanzo, naonyesha mtu nilikuwepo hapa, nimefika hapa na sasa niko hapa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo juhudi zangu nyingi zinafanya watu wengi waweze kuona kwamba Shishi anafaa kwenye kitu fulani. Shishi anaweza kuongea na watu fulani. Shishi amefanya hivi na tunamthamini hivi. Umenielewa? Yes.
Mmoja kati ya wamiliki wa media kubwa pia hapa Tanzania aliwahi kusema rais alikuwa ilibidi aende akazindue jengo lake. Wewe pia Shilole, labda kuna kitu ambacho uliwahi kumshirikisha rais na ilibidi afanye kwa ajili yako na unasema hayupo, nani atafanya kwa niaba yake?
Amna, mimi niliwahi tu kuomba rais afike katika mgahawa wangu wa Shishi Food kwa sababu wameshafika watu wakubwa wote. Ikabaki rais tu kufika hapa. Nilikuwa naliomba na nilipeleka maombi yangu. Na nikaambiwa maombi yako yatafanyiwa kazi kwa sababu Mheshimiwa Rais anakutizama kila siku Shishi.
Wow.
Kwa hiyo ndio maana hata unaona kazi zangu kwa nazifanya kwa weledi, nafanya vizuri, anaona anafurahia kuona vile. Anaambia mwangalie Shishi, naona wanakuja watu tofauti tofauti ofisini kwake, mwambie endelee kupambana. Lakini sikuwahi kuambia ni siku gani atakuja.
Okay.
Bahati mbaya ndio hivyo.
Yeah.
Yeah.
Tume hilo ombi kwa Mama Samia sasa hivi basi.
Sasa kama Mama Samia kabisa, yani nampenda mama yetu. Sisi yani mimi binafsi nataka nimwambie, nimhakikishie nampenda sana, niko nyuma yake, nitamsupport kwenye kila kitu. Najua Mama Samia ananipenda sana na mara nyingi amekuwa akinitolea mifano kwenye baadhi ya majukwaa. Kwa kutokana na upambanaji wangu ambao nilionao, nimeamua kujiajiri mwenyewe na sijakata tamaa, na pia nimeajiri watu wengi katika ofisi yangu. Clip ipo, nitawapostia tena niwakumbushe kumbukumbu, uone vile ambavyo Mama Samia anakubali hustling zangu. Binafsi mama akitulia kwanza, saizi namwacha akitulia kwanza. Itakavyokuwa ikimpendeza aje.
Okay.
Yes.
Vitu vitatu kwako Shilole ambavyo vilikuja akilini baada ya kutangazwa Mama Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nikasema sasa amekuwa mkombozi wa wanawake.
Wow.
Yes, na tumepata nguvu kubwa sana sisi wanawake. Wanawake tulizalaulika, tukaonekana hatuwezi kufanya mambo makubwa, lakini tizama leo hii wanawake wakubwa kama Mama Samia Suluhu ameweza kuwa kiongozi wa nchi. Tukaona yule dada aliyeweza kurusha ndege kubwa Boeing iliyombeba mwili wa marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliendesha yeye. Tumeona wanawake wengi wanaendesha treni. Tumeona yani nyanja nyingi ambazo vitu vikubwa wanaume wengine hawawezi, wanawake wanaweza. Kwa hivyo nimefurahia zaidi na kusema wanawake tuko juu, lakini bado tunaendelea kuwathamini na kuwaheshimu wanaume. Yes.
Shilole, chochote ambacho uko nacho kama matumaini sasa hivi, uliwahi kutoa la ndani kwamba unatamani kuja kuwa mbunge, sasa hivi labda kwa sababu ya Mama Samia amekuwa rais,
Tumwachie Mungu, yoyote inawezekana. Kama nilivyosikia spika wa bunge Ndugai amesema mama hatabiriki. Kwa hiyo you never know, mimi sijui chochote ila siwezi kusema chochote kwa kweli.
Lakini tunatamani ubunge Igunga.
Vyovyote vile, yani mimi popote pale mimi nitafanya kwa sababu napenda kuwatumikia wananchi. Yes.
Ambacho tukijui kuhusu Shilole sasa hivi 2021 kuhusiana na Shishi Food.
Shishi Food inafanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Inaongeza wafanyakazi zaidi kwa sababu imekuwa kubwa zaidi, na kama nilivyoweza kusema awali, Shishi Food tutaifungua nyingine Dodoma. Kwa hiyo tutaendelea kutoa ajira kwa vijana, na Mungu anisaidie, muendelee kuniombea na mimi pia, na tuendelee kumwombea sana Mama Samia Suluhu kwa sababu yeye pia ni chachu kwa sisi wanawake kutupa nguvu zaidi kuinuka na kupambana zaidi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.